Utakuta kwamba amekuja kiongozi wa chama cha siasa labda mmoja wawili, lakini kwamba hapa vyama vyote ambavyo vipo katika usajili tumeona wameshiriki. Kwa hiyo hatujakutana na sehemu hata moja ambayo tumepata mfano kama huu. Hongereni sana na muendelee kushikamana, kushirikiana kama alivyosema yule mkuu wa wale viongozi kwamba huku Kigoma kinachotakiwa ni maendeleo ya mkoa. Kwa hiyo watu wanashirikiana pamoja, na waombeni muendeleze mashirikiano hayo na maendeleo yataonekana tu. Huo ndio umoja wa Tanzania tunaozungumzia. Watanzania ni wamoja kwa misingi hiyo, na ndio maana tukasema kwamba tusikubali kugawanywa kwa tofauti zetu za kisiasa, za dini, za rangi na za rasilimali. Lazima wote tuungane pamoja, kushirikiana pamoja katika kujiletea maendeleo yetu. Lakini ndugu zangu, tulizungumzia juu ya mapambano ya ukimwi, mapambano ya dawa za kulevya na mapambano dhidi ya rushwa. Ndugu zangu, hata jana kulikuwa na mkutano wa SADC, wale mawaziri wa mambo ya nchi za nje pale Dar es Salaam. Waliweka miongoni mwa zile ajenda ambao walikuwa wanazungumza, wamesema sasa ni lazima mkakati wa pamoja wa nchi zote wanachama wa SADC kuhakikisha kwamba wanapiga vita swala la dawa za kulevya kwa pamoja. Walikubaliana hivyo kwa sababu hili tatizo linaonekana kwamba lipo kila pembe. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tushirikiane, tuondoe maadui hawa: ukimwi, rushwa na dawa za kulevya. Basi baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana.